Bwana asifiwe.
Amen.
Hata sauti zetu ziliumbwa kabla mitambo iumbwe, ama?
Amen.
Kwa hivyo tusiwe na shaka, sisi wenyewe ni vyombo ambavyo vilikuwa sijatangulia. The pioneer. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo vyombo sisifanye tukue taa. Bwana asifiwe.
Amen.
Zilitengenezwa kabla nyuma yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tu kupeana himizo la leo na nitaongelea the reason as why we should trust God. Bwana asifiwe. Ni kwa nini tunastahili kumtumainia Mungu?
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo maybe wengi wetu tunamtumainia Mungu ama wengi wetu hatumwamini Mungu ni kwa sababu huenda hatujajielewa ama hatujatambua huyu Mungu ni nani.
Amen.
Bwana asifiwe. Wacha tuangalie Isaiah 43 verse 1.
Amen.
Naomba tu Apostle akaweza kunisomea. Hizi macho zetu tumeongezewa, sometimes zinaleta hitilafu kidogo, but tunashukuru Mungu ziko sawa. Isaiah 43 verse 1.
Acha tushukuru. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu, nasema ni asante kwa ajili ya masaa haya.
Yes.
Mpanzi amesimama Mungu wetu kutupa neno lako Mfalme, ukamtumia kama chombo chako Bwana Yesu, na ukamwelekeza ni kwa maana unatenda. Jina lako litukuzwe masaa haya tunapolisikia Mungu wetu.
Yes.
Asante ni kwa sababu unaenda kumuinua, unaenda kumuhifadhi, unaenda kumuinua Mungu wetu hadi viwango vingine. Jina lako litukuzwe ni kwa maana unatenda, na ni katika pendo kuu la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kuamini.
Amen.
Isaya mlango wa 43 anzia penyewe. Lakini sasa hili ndilo asemalo Bwana, yeye aliyekuumba, e Yakobo, yeye aliyekuhuluku, e Israeli, usiogope, kwa maana nimekukomboa, nimekuita wewe kwa jina lako, wewe u wangu.
Amen, amen. Nataka tu mstari wa kwanza. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Tunastahili kumtumainia Mungu ni kwa sababu anatujua kwa majina. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla hujazaliwa alikujua. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakujua wewe kama Eric. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakujua wewe kama Dada Nelly. Bwana asifiwe.
Amen.
Anatujua wewe kama Dada Lea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inafaa tumtumainie Mungu ni kwa sababu anatujua kwa majina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alitujua hata kabla ya wazazi wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tukaangalie Exodus 14:14 nayo inasema nini? Ni kwa nini tunafaa kumtumainia Mungu?
Kutoka 14:14 inasema, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mnatakiwa kutulia tu.
Amen. 14 tu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia ya kwamba inafaa tumtumainie ni kwa sababu yeye anatupigania.
Amen.
Hakuna mwanadamu yeyote atakaye kupigania ila tu ni Mungu.
Amen.
Wakati unapopatwa na shida, wakati unapogonjeka, ni Mungu tu unatumainia. Mungu tu ndio tumaini lako. Wakati umepatwa na shida, Mungu anakushindania. Kwa hivyo, hiyo ndio sababu tunamtumainia Mungu. Juu tunajua kwamba wakati tutapatwa na changamoto lolote, ama wakati tutapitia changamoto lolote, ama tutajipata mahali ambapo hatuwezi kujitoa, Mungu anatutoa.
Amen.
Wakati maadui wako wamekunyemelea, Mungu wako atakupigania. Mama yako hataweza kupigania. Rafiki yako hataweza kupigania. Kuna situation nyingine unaweza jipata ndani, upate ya kwamba marafiki wako wote wamekuacha. Upate ya kwamba hata mama yako hataweza kutoa katika ile shida. Upate ya kwamba hata ndugu yako hataweza kutoa katika hiyo shida. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba Mungu yeye atatupigania. That's why tunamwaminia.
Amen.
Wacha tukaangalie katika kitabu cha Psalms 139:17. Sababu ingine ambayo inaweza tufanya tuweze kumtumainia Mungu. Wacha tuangalie Psalms 139 verse 17. Na inatuambia nini? Ni kwa nini tuweze kumtumainia Mungu? Sababu ingine. Zaburi 139, yeah, verse 17. Verse 17 tu hiyo moja.
Tazama jinsi yalivyo ya thamani mawazo yako kwangu, e Mungu, jinsi jumla yake ilivyo kubwa.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu ingine tunayomtumainia Mungu ni kwamba Mungu huwa anatufikiria.
Kila wakati yeye anatufikiria, anatufikiria tu sisi wanawe. Unakumbuka wakati ulimwengu uliweza kutenda dhambi, ulimwengu ambao ni mimi na wewe, kisha akaweza kumtoa tu mwanao Yesu Kristo aje afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo inafaa tumtumainie, ni kwa sababu yeye anatufikiria yaliyo mema.
Amen.
Hangekuwa anatufikiria yaliyo mema ama hangekuwa na sababu na sisi, hangeweza kumtoa mwanawe afe kwa ajili ya dhambi zetu. Sijui kama sisi Wakristo ama mmoja wetu anaweza tu jitolea kwa ajili ya mwenzake. Uone tu mwenzako ako katika hali mbaya, ama uone tu situation yenye mwenzako ako ndani yake na ukaweze kusimama na hiyo situation.
Amen.
Kwa hivyo inafaa tumtumainie Mungu, ni kwa sababu anatufikiria yaliyo mema, anatufikiria yale yaliyo mazuri. Wacha tukaangalie ni nini ingine inayotufanya tukaweze kumtumainia Mungu.
Amen.
Wacha tukaangalie katika Yeremia 29:11. Tuone ni nini Mungu, ni kwa nini, ni sababu gani inafaa tuendelee kumtumainia Mungu. Yeremia 29 verse 11.
Yeremia 29:11 inasema, kwa maana ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yenu, asema Bwana, ni mipango ya kuwafanikisha na wala si ya kuwadhuru, ni mipango ya kuwapa tumaini katika siku zijazo.
Verse 11. Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Inafaa tumtumainie Mungu ni kwa nini? Mipango aliyo nayo juu yetu ni mipango iliyo mema. Anatufikiria yaliyo mazuri, anatufikiria yaliyo mema. Unaweza kuwa na rafiki yako umeweka trust kwake, unaona ya kwamba huyo rafiki yako anakufaa, anakufaa kwa mazuri na mabaya, lakini wakati utakapopatwa na shida ama uingie katika changamoto fulani, ndio utajua ukweli wa huyo rafiki yako.
Amen.
Lakini Biblia inatuambia ya kwamba tumtumainie Mungu ni kwa sababu Mungu ana mawazo mazuri juu yetu, anatuwasia yaliyo mazuri wala si mabaya.
Amen. Amen. Ni mabaya.
Hata inafika mahali wazazi wetu wanakosa kukuwa na matumaini, wanakosa kuwa na mawazo mazuri juu yetu. Sijui kama umewahi realize wakati kuna mzazi, wakati tuseme wa kwamba ako na watoto kama 5 ama 6, utapata yule mzazi anapenda sana yule huwa anampelekea budget.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anatumainia sana yule huwa anamfanyia mambo mazuri, lakini yule unayemfanyia, usiyemfanyia venye anataka, utapata ya kwamba hakupendi.
Mm. Mm-hmm.
Sijui kama ni mimi tu ndio huwa na experience ama kila mtu amewahi pitia ile ni changamoto.
Niko
So yeye ako na mpango mzuri juu ya maisha ye, anatuwasia yaliyo mema wala si mabaya.
yetu
Kwa hivyo tunapoenenda, wacha tuenende njia za Mungu.
mabaya.
Wacha tukaendelea tu kumtumainia Mungu. Juu Biblia inatuambia kwamba mawazo yake ni mazuri juu ya maisha yetu.
Yetu
Ili tu ijapo tu kuwa utamtumainia kwa njia ingine ama utakuwa na moyo dhaifu ambayo hautamwamini, ndio hautatendewa kulingana na mapenzi yake.
yake.
Lakini anasema ako na mpango mzuri juu ya maisha yetu. Licha tuenende njia zinazomfurahisha, licha tuenende jinsi Biblia inatuambia. Wacha tukaangalie tena Zaburi 62:6 mstari wa 8, tuone inatuambia nini kuhusu kumtumainia Mungu.
62 mstari wa
62:6 to 8 inatuambiaje?
Yeye pekee yake ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ndiye ngome yangu, sitatikisika. Wokovu wangu na heshima yangu viko kwa Mungu, ndiye muumba wangu, wenye nguvu na kimbilio langu. Enyi watu, mtumaini yeye wakati wote, miminieni mioyo yenu kwake, kwa kuwa Mungu ni kimbilio letu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inafaa tumtumainie Mungu ni kwa sababu yeye ndio kimbilio letu. Bwana asifiwe. Yeye ndiye mwamba wetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna yeyote atakaye nenda kwake na akaweze kuhangaika ama aweze kupata kila anahitaji kutoka kwake. Kwa hivyo sababu ingine ya kumtumainia Mungu inatuambia ya kwamba yeye ndiye kimbilio letu.
Letu.
Kwa hivyo tukafanya nini? Tukaendelea kumtumainia. Wacha tukaangalie Matthew 28:29 inasema nini kuhusu ni kwa nini inafaa tumtumainie huyu Mungu.
28.
28 verse 20 inasema nini kuhusu kumtumainia Mungu?
Nanyi wafundisheni kuyashika mambo yote niliyowaamuru ninyi. Hakika mimi niko pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa nyakati.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu ingine ya kumtumainia Mungu ni kwamba ako nasi kila wakati.
Amen.
Kila wakati unamhitaji anapatikana. Haijalishi ni wakati gani, haijalishi uko hali gani, lakini anatuambia ya kwamba ako pale kwa ajili yetu. Utaenda kwa mganga, mganga atachoka na wewe. Utaenda kwa rafiki yako, rafiki yako atachoka na wewe, lakini yeye anasema ako pale kila wakati. Unaweza fanya appointment mahali akakwambia leo sipatikani, kuja siku fulani, ama leo haitapatikana, lakini kwake Yesu ako mahali pale kwa ajili yetu. Kwa hivyo acha tukaendelee kumtumainia Mungu. Na hizo ndizo sababu zinatufanya sisi kama Wakristo tumtumainie Mungu. Tunamtumainia tukijua kwamba ako mahali pale kwa ajili yetu.
Amen.
Tunamtumainia ni kwamba mawazo yake kila wakati anatufikiria sisi. Tunamtumainia ni kwamba yeye anatupigania. Licha ya vita sikuje mbele yako kiasi gani, yeye atatupigania. Akasema ya kwamba vita si vyetu bali ni vyake. Kwa kila jambo lolote linalokuja mbele yako, muachie yeye. Yeye atakupigania, yeye atakushindania. Na Biblia akasema ya kwamba mawazo yake ni mazuri juu yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mawazo yake aliyo nayo juu yetu ni mema wala si mabaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacha tuendelee kumtumainia yeye tukijua kwamba yeye ako na mawazo mazuri juu ya maisha yetu.
Amen. Amen.
Anatutakia yaliyo mema, hatutakii yale yaliyo mabaya. Rafiki yako anaweza kutakia mabaya, hata mama yako anaweza mkosea kutakie mabaya, lakini Yesu Kristo, Biblia inatuambia kwamba mawazo yake juu yetu ni mawazo yaliyo mema.
Amen.
Kwa hivyo tuendelee kumtumainia huyu Bwana, tuendelee kumuishia huyu Bwana tukijua kwamba yeye ndiyo tumaini letu.
Amen.
Hakuna Mungu mwingine tunayetumainia, ama hakuna jambo lolote tutakalofanya bila tumaini tukaweze kusurvive. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo tu ningeenda kuwahimiza tu ya kwamba wacha tuendelee kumtumainia Mungu kwa kila jambo unatenda. Katika kazi yako endelea kumtumainia Mungu. Hata uwe kwa nyumba yako, mtumainie Mungu. Katika ndoa yako muhusishe Mungu. Hakuna jambo lolote utakalofanya bila kumuhusisha Mungu na usurvive. Muhusishe Mungu, mtumainie Mungu. Mungu anaweza, wapendwa. Utakimbilia rafiki yako, lakini rafiki yako hatakusaidia. Utakimbilia mama yako, lakini mama yako hatakusaidia. Lakini yeye anasema ya kwamba ako mahali hapa pale kwa ajili yetu. Na akasema ya kwamba mawazo yake aliyo nayo juu yetu na mawazo yaliyo mema na mazuri. Na anasema ya kwamba mipango yote aliyo nayo juu yetu ni mipango iliyo mema. Kwa hivyo acha tuendelee kumtumainia kama kanisa. Najua ya kwamba maybe wakati wengi wetu tunasema hey, na hapa maybe tunafikiria hey, na hapa maybe hii jambo linanikumba katika maisha yangu ama hii hali niliyo nayo nitasaidika aje? Lakini anatuambia kwamba usijali kwa lolote. Yeye anatujua mawazo yetu na anatujua kwa majina. Anajua Jane Rose, siku fulani, mwaka fulani nitakufikisha mahali hapa.
Amen.
Nitakutendea hili jambo. Huenda kuna jambo mwenyewe ninalitaka kwa haraka, ama kuna jambo natarajia ndani yangu lifanyike, lakini yeye mwenyewe ananijua kwa majina yangu, ananijua, anajua na wakati ambao atatimiza hilo jambo. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo tu ningewahimiza tuendelee kumtumainia Mungu. Mungu atatutendea. Yeye ni Mungu anayeweza, yeye ni Mungu anayetenda kwa wakati wake. Kwa hivyo sitawachosha na mengi, mkaweze kubarikiwa. Tukae ndani ya Yesu tukiendelea kumtumainia, naye atatutendea yaliyo makubwa na makuu. Mkaweze kubarikiwa.
Amen.